Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu insha Allah taala, na tuliona hadithi aliyopokea Abu Huraira na akayahadithia Abu Huraira. Hadithi aliyohadithia Abu Huraira niliyopokelewa na Muslim, na tukaahidi kwamba tutamtizama Abu Huraira kwa uchache. Abu Huraira ni mmoja katika masahaba wa Abdurrahman ibn Sakhr Dausi ala al-asah, na Abu Huraira ni mmoja katika masahaba wakubwa tena waliolazimiana sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanaochuoni wanatuambia kwamba Abu Huraira alikuwa akiishi kama vile boarding, alikuwa akiishi kama vile mtu akiishi msikitini, yani kama vile darwesh fulani, lakini kwa ujumla wake ni kwamba alikuwa yupo karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mulazamatan tama, kulazimiana kulikotimia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, kharaja Nabii sallallahu alaihi wasallam maratan wa huwa ma'a al-ithnain, naye Abu Huraira alikuwa amekaa na watu wawili. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka anakuta Abu Huraira akiwa na jamaa zake wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma ajlasakum, ni kitu gani kimewakalizeni hapa? Wakajibu, jalasna nad'u Allah wa yu'minu ba'dina ala ba'd, baadhi ya wengine wanaitikia amin, wengine wakiomba tunaomba na wengine wanaitikia amin amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, hal usharikukum, je, naweza kushirikiana nanyi fi ta'min, ama katika kule kuitikia amina, naweza na mimi nikashiriki katika hilo? Faqalu na'am, wakamwambia na'am ya Rasulullah, inawezekana ya Rasulullah. Mtume akashirikiana nao, wakaenda wakaanza kuomba, anaomba mmoja, anaomba wa pili, anaomba watatu, mzunguko ukawa kwa hivyo. Fadaa al-awwal faamanu jami'an, akaomba wa kwanza wakaitikia wote amin. Wadaa thani kadhalika, vile vile akaomba wa pili pia wakaitikia amin. Faqala Abu Huraira, sasa ilipofika zamu ya Abu Huraira, Abu Huraira akasema, akamwambia, akaomba ile ile dua kama walivyoomba wengine, Allahumma inni as'aluka mimma sa'alak sahibai wa as'aluka ilman nafi'a, na ninakuomba ilmu yenye manufaa, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu kile walichokiomba ndugu zangu wawili hawa, lakini wa as'aluka ilman nafi'a, vile vile na kuomba ilmu yenye manufaa. Faqala ithnain, wale wawili jamaa zake na Abu Huraira wakasema, wa nahnu ya Rasulullah nuridu ilman nafi'a, na sisi pia ya Rasulullah tunataka ilmu yenye manufaa. Faqala lahuma sabaqakum biha alghulamu Dausi, amewatangulieni katika hilo Ghulamu Dausi. Ghulamu Dausi ni nani? Ni Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, ambaye ni huyo Abu Huraira. Jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri Dausi. Akawaambia, sabaqakum Ghulamu Dausi, amewatangulieni katika hilo Ghulamu Dausi. Walidha kana ahfadhu sahaba, na kwa sababu hiyo Abu Huraira alikuwa ni ahfadhu sahaba bibarakati duai nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Abu Huraira ni katika wale masahaba wanaohifadhi mno, kwa maana Abu Huraira alikuwa akihifadhi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallama Alimshuhudilia katika hilo. Washahida lahu nabii sallallahu alaihi wasallam bihirsihi, alishuhudilia ile hirsa yake ala alilmi wal hadith, katika ilmu na hadithi, kwamba Abu Huraira alikuwa na hirso mno, lakini yote ilikuwa ni bibarakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Huraira wa huwa min mukthiri riwaya, ni katika wale mukthiri riwaya. Alikuwa Abu Huraira ni min mukthiri riwaya, yani ni katika wale watu waliopokea hadithi nyingi zaidi. Bal huwa aktharuhum, Abu Huraira ni zaidi ya watu. Abu Huraira amepokea hadithi nyingi mno, ni hadithi zisizopungua 5374 alizopokea Abu Huraira, wakati wanaomfuata wapo katika hadithi 2000 na kwenda. Utaona namna alivyoacha kutoka 2000 na kitu mpaka kwenda 5000 na kitu na mia kadhaa. Abu Huraira ni moja katika watu ambao walipata baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia hilo. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atufungulie milango ya ilmu, na sisi pia tupate nafahati na tupate baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.